Wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Ayoma TV. Sasa hivi Ayoma Media imeweka kambi hapa jijini Mwanza, Rock City, sehemu ambayo kuna vitu tofauti tofauti. Tuko nje kidogo ya uwanja wa CCM Kirumba, tupo jiji la Miamba, Mwanza. Kitu kimoja tu kimetuleta hapa kuripoti matukio yote ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar tarehe 13 katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Lakini kabla ya yote hayo, tutaendelea kupiga story na mashabiki mbalimbali wa soka, mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambao wako hapa jijini Mwanza. Niko na mwanachama wa Young Africans, yeye yuko hapa Mwanza. Atueleze tu kile ambacho kilimfurahisha kunako kombe la shirikisho barani Afrika mara tu baada ya Young Africans kukunja busati kule Tunisia mbele ya Club Africain kwa kumfunga goli 1-0 na hatimaye wamefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi. Tuzungumze naye hapa, yeye ana lipi la kutueleza. Brother, habari yako?
Salama, kwa majina naitwa Lule Salamba almaarufu Omera.com, mwanachama wa Young Africa Sport Club, nikiwa natokea tawi la Yanga Mwaloni Kirumba.
Tumekusurprise, umekuta kwa katika harakati zako za kutafuta maisha na mambo mengine, lakini kwa sababu ni mwanachama lazima uisemee klabu yako, au si?
Ndio manake mimi kama mwanachama wa Young Africa nafikiri Yanga nimezunguka nayo mechi 80 nikiwa natokea Mwanza kama shabiki.
80 mpaka sasa
Kwa wale wanaonifahamu vizuri nikizungumza hivi wanajua nani anayezungumza. Ni mdau mkubwa, nimezunguka na Yanga ya Zaera misimu yote miwili, tunakosa ubingwa dakika za mwisho. Lakini baada ya kupata GSM akaamua kuwekeza kwenye klabu yangu ya Yanga. Tuna uhakika kwamba hata safari hii tumepindua mzulia kule Tunisia.
mmeakunja.
Tumeyakunja vibaya vibaya, lakini tunaamini kwamba kwa mikakati ya uongozi uliopo madarakani lazima ushikamane na viongozi wale wa zamani kwa ushauri, kwa sababu mashindano tulioingia sasa hivi ni mashindano makubwa sana.
Baada ya mchezo wa kwanza kuisha pale Dar es Salaam ule wa Club Africain na Young Africans, baadhi ya mashabiki na wanachama walikata tamaa, wakaamini safari ndio imeishia pale. Nataka kujua kutoka kwako, wewe ulikuwa mmoja wa watu ambao waliikatia timu tamaa kwa muda ule ambao tayari mmetoa suluhu ya bila kufungana Benjamin Mkapa.
Hapana, unajua kuna vitu viwili tunashindwa tunachanganya. Kuna mshabiki na mwanachama. Mwanachama ana machungu na klabu yake. Mshabiki yeye anaama kutokana na matokeo yanayopatikana. Lakini kwa sisi hata timu ifungwe huwa hatuami, kwa sababu tunaamini kwamba mpira waga unadunda lakini sio kwenye maji. Kwa matokeo hayo tunaamini kwamba klabu yetu tumesajili vizuri. Kwa takribani mpira waga hauwezi ukaanza tu vupo afu mpira ukakua. Lazima uhakikishe kwamba mpira unaendelea vizuri, lazima mweke mikakati. Kwa mfano TP Mazembe, Katumbi alichukua TP Mazembe kakaa nao miaka 5. Mwaka wa 6 ndo akachukua klabu bingwa kwa mara ya kwanza Afrika na akarudi na kulitetea kombe lile. Kwa hiyo na sisi tunaiombea GSM na tunaitangaza kwa sababu ya kupitia bidhaa ya GSM imesababisha leo sisi wananchi tutembee vifua mbele. Lakini tunaamini kwamba Yanga itafanya vizuri, na mimi kama mwanachama wa Yanga Africa nayotokea tawi la Yanga Mwaloni Kirumba, ninaamini hata timu ilipokuwa inaondoka kwenda kule nilikuwa naamini kwamba tutafanya vizuri.
Kitu gani hasa kilikufanya wewe usikate tamaa na uendelee kuamini kwamba tunaenda Tunisia lakini tunashinda, mbali na kuzungumza uwekezaji uliofanywa na vitu vingine? Kitu gani ambacho kwa kinakupa uaminifu mkubwa na kwamba sikati tamaa mimi mpaka dakika 90?
Timu yetu ni bora. Timu ni bora na lazima tuangalie kwamba Tanzania yetu mpira wetu tumeutengeneza kisiasa zaidi. Huwa tunapokuja na timu ngeni inapotoka nje ya Tanzania, inapokuja Tanzania hapa, upande wa Simba au upande wa Yanga tunajifanya kimbelembele kwenda kupokea vile vilabu. Lakini matokeo yake tunabaki kuumia sisi wenyewe. Lazima tuhakikishe tunashikamana kati ya Simba na Yanga, tuwekeni silaha chini kuhakikisha kwamba Tanzania tunaitangaza vizuri. Na malengo hayo nafikiri kwamba timu ilipoondoka hapa, cha kwanza tulipoanza klabu bingwa nyumbani hatukujipanga vizuri, tukatoka hapa tukaenda Al Hilal ya Sudan, hatukufanya vizuri, tulifungwa, tulipoteza mechi moja, tulipoteza kwa goli moja. Timu iliporudi huku, ninao wasema washabiki walitaharuki na wakatamaki kwa sababu wao wanaenda kuangalia mpira, kuangalia upande wa pili unafanya kazi gani. Lakini kwa watu ambao wanajua maana ya mpira, sisi tulikuwa tuna imani na timu yetu kwamba hata isingefuzu Tunisia, tunaamini bado tunajenga timu.
Kwa mna imani kwamba pengine hata msipofuzu mambo mengine yataendelea kuwa.
Ndio maana yake, ndio maana unaona tuko unbeaten. Mechi ya 45 kwenye ligi ya Tanzania bara ni ligi ngumu. Usifikiri kwa nini Yanga haijafungwa mpaka leo. Lazima uongozi ushikamane kwa sababu timu sasa hivi wachezaji wana uhakika.
Kwamba ni nini kinafanyika kwenye timu yetu. Lakini naamini kwamba uongozi tuko nao bega kwa bega, na matawi ya Yanga nchi nzima tuna matawi 174 mpaka sasa. Kipindi tunachagua uongozi tulikuwa tuna matawi 161. Na sisi kama wanachama wa Yanga Afrika tutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora. Na viongozi bora tulimpata Engineer Hersi Said ambao ni mkurugenzi wa GSM ambaye anatusaidia kwa support yake, na tunamwombea Mwenyezi Mungu asaidie timu kwa sababu mpira ni pesa, tusidanganyane. Uwekezaji wa GSM leo akasema akae pembeni, Yanga tuwezi kufanya vizuri hata siku moja. Kwa sababu bado hatujaingia kwenye mikakati ya kusema kwamba Yanga iwe kampuni. Lakini ndio tuko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba timu inapata uwekezaji bora.
Tunisia, goli la Stephane Aziz Ki anatokea sub, anaipatia Yanga goli la kuongoza dakika za 70 hivi kuelekea mwishoni. Goli ambalo linawavusha katika hatua ya makundi. Baadhi ya watu kwanza, wakati unatazama mechi na goli lilivyofungwa ulijisikiaje kwanza, kwa sababu mlikuwa mkihitaji ushindi hata wa goli moja kufuka katika hatua inayofuata?
Mimi sikutaharuki kwa sababu nilijua.
Kwa unajua
Nilikuwa najua mpira wa Kiafrika unachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Na mpira wa Afrika ina mambo matatu. Mengine siwezi kuyasema kwa sababu hii ni media inatembea na watu wananukuu tabia. Lakini mpira wetu mimi nilijua na niliwaambia watu tukae kwa kutulia kuhakikisha kwamba safari hii tunapindua meza. Lakini meza hii unaipindua vipi kutokana na timu, uwekezaji wake, morali wa wachezaji uko vipi? Ukiwa ushajua kwamba timu yako ina morali kiasi gani. Ninaposema kwamba nimetokea Mwanza kama shabiki, nimezunguka na Yanga mechi 70 au mechi 80 kutoka Yanga, kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, mikoa yote. Yanga haijawahi kumfunga Ndanda FC ya Mtwara. Katika historia ya Yanga, Yanga inafunga Ndanda mimi nikiwa uwanjani kama shabiki natokea Mwanza. Yanga inamfunga Majimaji nikiwa shabiki kutokea Mwanza. Yanga inamfunga Lipuli kabla ya Lipuli kuja kutengenezwa vizuri na kuanza kuisumbua Yanga. Kwa hiyo mimi ni mshabiki ambao nilikuwa natokea Mwanza hii nikizunguka na timu 2016, 17, 17, 18, 19 baada ya benchi lile la ufundi la Zaera kupigwa chini, na mimi nikaona niendelee kufanya kazi zangu. Ndio maana hata mlipo nitafuta mmenikuta kwenye eneo hili na niko nimejiajiri, ni mwanachama, usafiri wangu ndio kama unavyouona hapa, nafanya kazi zangu kwa hiari na naamini kwamba mikakati tulionayo kwa sasa hivi, Yanga ni klabu kubwa.
baadhi ya mashabiki walikuwa wakiubeza usajili wa Stephane Aziz Ki kwamba bado hajaonyesha kile ambacho mlikuwa mnakitaka, hajaonyesha zile mbwembwe zake kama ambavyo mlimsajili usiku wa manane mkamtangaza. Unawaambia nini baada ya kufunga goli lililowapa credit za kutinga katika hatua ya makundi kuna kombe la shirikisho, kwa msaada pia wachezaji wenzia ambao walikuwa nao ndani ya uwanja ule wa Tunis?
Lazima kwanza Watanzania wajue kwamba usajili huwa ni bahati. Unaposajili wachezaji, unaweza ukasajili wachezaji 7 lakini ukabahatisha wachezaji 5 ndio wako bora. Aziz Ki ni mchezaji wa kimataifa na hakuna asiyemjua, lakini uangalie uwezo wake. Na ligi ya Tanzania ni ngumu tofauti na watu wanavyofikiria. Ligi yetu ya Tanzania ni ligi ambayo nasema ni ngumu kwa sababu mimi nimezunguka na timu, najua ninachokizungumza na maanisha nini. Lazima tuhakikishe kwamba uongozi ujue. Washabiki, kazi ya mshabiki ni matokeo. Mshabiki hataki kufungwa. Ndio maana mchezaji anapopelekwa Simba na Yanga, hata iwe friend match, washabiki wa Simba na Yanga wao wanataka nini? Hawana habari nyingine ya kuambia kwamba tumefungwa. Lakini unaona hata kauli moja Engineer Hersi akawa anaserehesha kwenye sherehe au mkutano wa wanachama wa Young Africa Mwanza kusema kwamba kuna washabiki wamekula miogo yao wanakuja wanapiga piga kelele, lakini hakumaanisha kwamba miogo sio chakula. Ni chakula kizuri tu, lakini neno tu alisema basi watu wakaamua kutembea nao kulingana na matokeo ya timu. Lakini leo hakuna anayeweza kuzungumza, na ukisema habari ya muogo utasema tumekula muogo ndio maana tumeenda tumekunja kunja zulia kule.
Kwa mmegeuza kwamba mmekula mwoga mmeenda kukunja
Ndio maana yake. Lakini na imani kubwa kwamba Yanga robo finali tunaingia.
robo finali ya shirikisho,
Safari hii tunaingia, tuna uhakika huo. Na kama ni kuweza kwenda kuzunguka na timu kama ilivyokuwa tunazunguka, tutajitokeza tena kuzunguka na timu kwamba tunaipa timu support. Lakini lazima tushauri uongozi wetu wa Young Africa wachukue wale viongozi waliowahi kuitawala Yanga, wakiwepo akina Hussein Nyika, akina Lukumai, akina Bin Klebu, akina Sefu Magari.
wale ambao wanajua chimbuko la
Hebu wawaite kwenye klabu kwamba hivi tulikuwa tunafanyaje mpaka tulikuwa timu inaombaomba na tulikuwa tunaambia timu ya bakuli, lakini timu iliingia group stage. Leo timu tuna pesa, tuna feri wapi? Mimi kama mwanachama wa Young Africa nashauri sana viongozi wangu na bodi la wakurugenzi kwamba wakaribishe wale hata kwa mawazo.
Wanaweza wakatusaidia timu ikafika mbali na tunaweza kucheza hata fainali.
Jioni ya leo wanaanza safari kutokea Dar es Salaam kuja CCM Kirumba kwa ajili ya mchezo wao mwingine wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja huu huu wa CCM Kirumba ambako tuko nje kidogo. Umejiandaaje kuhakikisha kwamba unaenda pale unawapokea timu, unawaona wachezaji, kuwapa hongera, kuna semaji lenu Ally Kamwe yupo, na pia matumaini yako kwenye mchezo wa kesho hapa CCM Kirumba?
Mimi matumaini yangu ni makubwa. Sema kwa jinsi nilivyoumbwa siwezi kupokea timu. Lakini naamini Yanga anashinda goli 2. Na mtu anayebisha aiweke hii klipu kwenye mtandao na atanipigia simu na ataambia kwamba nachokisema na maanisha. Uwezo wa kuifunga Kagera tunao na morali ya timu tunayo, na timu naamini saa 4 usiku itakanyaga Mwanza hapa na tutaipokea kwa shamra shamra. Jumapili watu wajitokeze kwa wingi kuja kusapoti timu yao. Lakini kufikisha point 23 tunaifikishia Mwanza.
Muhimu.
Mwanza hatujawahi kuferi.
Hamjawahi kuferi.
Hatujawahi kuferi na Yanga haijawahi kufungwa hapa. Hata awe Simba aje amelala hapa hawezi kuifunga Yanga.
Sio CCM Kirumba hii ile ambao walifunga Yanga, so hapa.
Ninaposema kwamba tulikuwa tunafungwa na mbao, Yanga ilikuwa na timu kiasi gani? Timu ilikuwa tumewekeza kiasi gani? Leo mchezaji anacheza, hatuleti mchezaji kujifunza mpira Yanga, tunaleta mchezaji ambaye ana kipaji kuja kuisaidia klabu.
Tumemaliza.
Tumemaliza, asante sana.
Shukrani sana.
Amina.
Nje ya uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, nimemaliza mahojiano yangu na shabiki ambaye ni mwanachama wa Young Africans hapa CCM Kirumba Mwanza. Yeye anakuambia kwamba hawana cha kupoteza, alama 3 watachukua mbele ya Kagera Sugar. Anakuambia kwamba alama 23 kufikisha ni muhimu, tena wanazifikisha wakiwa hapa hapa Mwanza CCM Kirumba. Young Africans wanatarajiwa kufika hapa pengine majira saa 4 kamili usiku wakitokea kule Dar es Salaam mara tu baada ya kumaliza shughuli yao kule nchini Tunisia kwa kukunja busati mbele ya Club Africain goli moja tu limewapa Yanga tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, tuko Mwanza. Endelea kutazama Ayoma Media kwa taarifa mbalimbali za michezo.